Bado vijana tukahubiri sehemu nyingi. Tule ndugu tulikuwa tunatoka sisi pale kutoka nyumbani kwetu, kuna soko moja kama gulio. Utakuta kipindi hicho hakuna hata nini, hakuna hata maiki au speaker hizi, hakuna nani vyombo, hakuna. Tunashika tunapiga na vingoma tu. Aenda na ndugu yule, tulikuwa tunaimba imba, kiimba mnaanza tunacheza kweli kweli, na watu wengine utakuta wamekuja wanawasupport, tofauti na kizazi hiki. Kizazi hiki mtu akianza kuhubiri hapo, watu wanakuangalia na wanapita zao. Lakini nakumbuka hizi sisi tukiwa vijana, ukianza kupiga mahali ukaanza kupiga makofi unacheza cheza, tambua hakuna ngoma. Watu wanaanza kuja kushangaa kitu gani kinaendelea hapa. Na kwenye kushangaa kule watu walikuwa wanapatikana humo. Ndugu yangu yule, oh, tulikuwa na moto. Lakini sasa hivi distance aliiachia, mwisho wake imezimika.
Amen.
Kwa sababu gani? Hakuwa na akiba.
Amen.
Hakuwa na akiba. Maisha yako ni muhimu sana. Akiba yako ni muhimu sana. Waswahili wana misemo yao. Habari za kitu kinachoitwa akiba. Wana misemo yao. Nadhani ile misemo mnaifahamu ya Kiswahili kabisa.
Amen.
Kile tumejifunza na shuleni kule kwamba ile haiozagi. Itakusaidia hapo kesho.
Amen.
Umeokoka leo sawa, unakwenda mbinguni sawa, lakini akiba ya mafuta umeweka pembeni yako. Na wakati mwingine kwa kukosa akiba, giza litakalojitokeza hapo katikati ndio linakuletea shida. Nakuletea shida, utakuta tu ghafla baada ya giza kuzima, shetani anapata mlango, maana yeye sio wa nuru hata siku moja, yeye ni wa giza siku zote.
Amen.
Maana yeye ni wa giza. Giza ni la kwake na hakaagi nuruni hata siku moja.
Amen.
Lakini mwanga ukija, oh, tayari yeye hukimbia.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo unawekaje akiba kwenye maisha yako? Kwenye maisha yako ya wokovu, je, unayo ziada ile ya akiba? Wengine hata maombi hawana. Anaamka asubuhi kidogo tu. Kumtafuta Bwana kunahitajika juhudi, kunahitajika nguvu, kama vile unavyoitafuta pesa. Ukiwauliza hapa watu wanavyoitafuta hela, kiamka asubuhi anavyoitafuta hela, yaani anaitafuta kwa juhudi zote, maana anajua nikikosa hii hela nini nitalala na njaa, nitalala na njaa, nitashindwa kuendelea, watoto wangu watalala na njaa. Asubuhi ameamka anakimbia huku na kule. Je, maisha yako ya wokovu imekaaje? Unao wakati ambao umefikiria kana kwamba huu wakati ni wakati wa kumtafuta Bwana? Je, umetenga? Unashindwa hata kwa siku, hata saa moja tu, saa moja tu, saa moja ukasema hii saa hata nikitoka kazini au sijaenda kazini. Wengine kama ameshindwa na ana shughuli nyingi, huwa anapanga. Mimi mfano kama mimi napenda sana usiku, yaani kuko kimya kabisa, ninaamka natoka kitandani kabisa baba, najua huu ni wakati wa Bwana, naenda napiga magoti mahali. Mimi nimeutenga ule wakati wa usiku, napiga magoti kwa Bwana, nasema Bwana, niko hapa.
Amen.
Unaomba na wakati mwingine unasubiria Bwana anataka useme nini na wewe. Wengine wana maombi utakuta tu ni yale ya nini, ya kulia chakula, ya kwenda kulala na ile shukrani za asubuhi anapoamka. Umeziweka tu zile ndizo unazoenda nazo, haijatosha, huna akiba, umeitengeneza kama desturi tu, kana kwamba lazima ugali ukikaa pale mbele Watoto unawaambia "Aya, tuombe kwanza ili wajifunze." Na kwa namna ile ukiomba kwa kukariri kwa namna ile utaomba kama wanavyoombaga wakati fulani. Watoto wanajua lazima uombe chakula. Umewahi kuona mtu umeweka chakula hapo ndo anapiga? Eh? Si umewahi kuona? Kwa sababu amefundishwa hivyo. Lakini iko juhudi binafsi. Nasema iko juhudi binafsi.
Amen.
Nasema iko juhudi binafsi mwenyewe lazima useme huu ni wakati wa kusema na Mungu wangu.
Amina. Amina.
Pale ndipo mahali pa wewe kujitengenezea akiba yako, maana Roho Mtakatifu kwenye moyo wako ili asififie wala asiondoke, chakula chake ni pamoja na maombi.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Ile ndio akiba yako. Ukisimama pale kwenye maombi ukaomba, ukapiga magoti kwanza pale kwa katika kuomba tu, huwezi ukaomba kama mambo yako una mambo mabaya, huwezi ukaomba kama kuna vitu vinakutatiza, huwezi ukaomba. Ukikaa pale unaomba Mungu kwamba Mungu, utakuta kuna dhambi inakushuhudia ile hujatubu. Sijui pengine ni mimi jamani, sijui pengine ni mimi, lakini kama Roho Mtakatifu naye ndani yako anaanza kusema "Ah, hapa hapa panagonga hapa," utakuta dhamira inakataa.
Amen.
Lakini ghafla umejiachilia kwa Bwana na mafuta yanazidi kuja yaani yako ndani yako, unapoenda unajisikia hamu ya kuendelea,
Amen. Amen. Amen.
unajisikia hamu ya kuendelea pale unapoomba vile I say, pale unapoomba vile ndipo unajiimarisha,
Amina.
ndipo unajiwekea akiba. Udhaifu ndani yako ndipo unapoondoka,
Amen. Amen.
unakuwa kiumbe kipya ambao uko imara katika Bwana, kwa sababu una muda huu utafakari kwa huu muda ni wa Bwana,
Amen. Hallelujah.
na ule muda unakupa nafasi nzuri ya kusogea kwa Bwana kwa karibu, maana ule muda huwezi ukakusogelea Bwana kama nilivyosema, kana kwamba mambo yako yana kuna vitu kadhaa pale.
Amen.
Ni lazima utaenda kwa Bwana, useme Bwana, mimi sina mwisho wake. Moyo wako ukipata amani, kana kwamba linamwendea Bwana, unaanza kusogea.
Amen. Amen.